Yes, mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji na wewe mwanafamilia wa Hatua TV. Hujambo na karibu katika ulimwengu wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Yes, hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa na mulwa ya wewe kupata habari, burudani na matukio mbalimbali. Ni muda sasa na ni wakati ambao kiuhalisia ukweli inabidi uzungumzwe na uwekwe wazi kabisa. Harmonize katangaza ukweli wake, lakini pia na ujio wa kitu kikubwa sana ambacho kwa namna moja ama nyingine wengi walikipokea vema, ila isipokuwa mtu mmoja ambaye kwa namna moja ama nyingine alienda mbele ya vyombo vya habari na kuzungumza tofauti kidogo, kwamba moja kati ya vitu ambavyo yeye kwake havikuwa katika mapokeo mazuri zaidi ni kile ambacho alikitangaza Harmonize kwamba atakuja nacho. Sasa tumezoea kuona stars wengi hawajibizani, wanakuwa na kuzunguka zunguka, they are not keeping the real things on set. Sasa Harmonize ameona yeye asimungunye maneno bwana, kaamua kuzunguka wazi kabisa na kuzungumza uhalisia ambao unaendelea. Hivi karibuni alitangaza juu ya ujio wake wa remix ya ngoma ya Omoyo ambayo alisema itakuwa tayari muda wowote ule akiwa yeye na Jane Miso. Sasa moja kati ya wasanii ambao hawakulipokea swala hilo vema ni msanii wa gospel Bwana Gosbert, Goodluck Gozbert, ambaye yeye kwa namna moja ama nyingine alisema itakuwa vizuri, lakini hakuwa na imani na kile ambacho Harmonize angekifanya. Sasa siku chache mara baada ya kusambaa kwa interview hiyo ambayo aliifanya mwanamuziki Gozbert wa ambaye tunajua anafanya muziki wa Injili, akizungumzia swala la mwanamuziki Harmonize kutamani kufanya muziki huo wa kumsifu Mungu haswa pale ambapo alitangaza kufanya remix ya wimbo wa dini wa Jane Miso Omoyo. Hatimaye Harmonize naye leo hii kama nilivyokujulisha hapo awali ameona asimungunye mambo na kuzungumza wazi kabisa, ambako wamemvaa vikali Goodluck, na akiwa na quote baadhi ya vitabu vinavyo baadhi ya vitabu vya Injili, vinavyotoka katika Biblia, neno la Mungu. Sasa Harmonize ameandika maneno mengi sana, lakini hili pia limekuja kufuatia video ambayo Gozbert aliifanya na ikimuonyesha akizungumza maneno hayo na pia akiimba wimbo uliotafsiriwa kama kejeli kwa mwanamuziki Harmonize kwamba aache bangi ndio aimbe huo muziki. Sasa Harmonize kupitia ukurasa wake wa Insta story ameamua kumjibu Gozbert kwa wazi kabisa. Kwanza amepost video nzima ya kipande hicho ambacho kinasambaa katika mitandao ya kijamii kikimuonyesha Gozbert akihojiwa swali hilo na kuulizwa. Kwanza kabisa akaandika kwenye kipande cha kwanza cha hiyo video, akaandika kwamba namnukuu, ziko wapi zile sifa na unyenyekevu, upendo, hekima na busara za Yesu mwana wa Mungu kama zilivyoandikwa katika kitabu kitakatifu, yani Biblia? Yesu anayeponya hajawahi kumkatisha yeyote tamaa. Yesu aliyempokea kahaba na kumsamehe dhambi zake zote, mtumishi anajifunza kupitia nani? Hiyo ikawa ya kwanza. Ya pili akasema yako wapi mafunzo ya Yesu asiyekuwa na roho mbaya? Pia akaja akaweka nyingine ya tatu ambayo ilimuonyesha akisema upendo na huruma alizonazo Yesu kama tunavyomsoma katika kitabu kitakatifu, ya kwamba alikubali kuteswa msalabani ili wenye dhambi wapate kukombolewa kama isemavyo Isaya 53 mstari wa 5 hadi wa 6. Na je, unadhani mfano angeulizwa hili swali Bwana wa mabwana Yesu Kristo angejibuje? Au mtumishi wa Bwana anadhani Yesu mwana wa Mungu alikufa msalabani kwa ajili ya watu gani? Hapa anakuja kuuliza kwenye swali ambalo Gozbert aliulizwa kwamba Harmonize hizi ametangaza ujio wake wa kufanya muziki wa Injili, wewe unalionaje? Unaipokeaje na unamwambia nini? Anasema tu itakuwa vizuri. Hakuzungumza lolote wala kumshauri chochote, na akasema tunaweza tukailoop, nikaongea hata dakika 10 au hata 30 hata lisaa, nitakupa jibu hilo hilo. Lakini mwisho ndo akaimba wimbo kwamba acha bangi na stuff kama hizo. Lakini pia Harmonize kuishia hapa, kaandika Yeremia 32 mstari wa 27 unasema, tazama mimi ni Bwana Mungu wako, Ni Bwana wa wote wenye mwili. Je, kuna neno gumu lolote nisiloliweza? Mwisho wa kunukuu. Akiwa na maana sisi wote ni wake. Moja, wavuta bangi wasiovuta. Mbili, wanywaji na wasiokunywa. Tatu, wazinzi na wasio, wote ni wake. Akasema, mtumishi, nani kamfunza kuhukumu na kudhani Yesu ni wa watu walio watakatifu pekee? Hii ilikuwa ni moja kati ya maswali ambayo Harmonize aliyauliza kupitia ukurasa wake wa Instagram. Lakini pia hakuishia hapo. Star huyo wa muziki wa Bongo Flava Harmonize, lakini pia bado ametangaza kuachia remix ya wimbo wa Injili wa mwimbaji Jane Miso Omoyo uliotoka mwaka 2015. Harmonize amekataa kukatishwa tamaa na maneno hayo ambayo yalisambaa kwa namna moja ama nyingine, na kupitia katika ukurasa wake wa Instagram bado pia alizungumza wazi kwamba, naomba nimnukuu, "I'm Muslim and I'm so proud, mashallah," kwamba mimi ni Muislamu na najivunia kitu hiki. Anasema, na nitaendelea kuwapenda ndugu zangu wa Kristu 100%. Endapo kuna chochote naweza kufanya kwa ajili ya ndugu zangu, nitafanya 100% bila kujali utofauti wa dini zetu au madhehebu yetu. Sitoimba muziki wa Injili, maana sina hakika kama naijua kiundani, ila ninayo haki ya kumwimbia Mungu wetu sote na kumshukuru kwa neema zake 100%. Jane Miso featuring Teacher Konde Boy, Moyo Omoyo Remix video, stay connected. Jamaa kwamba inaweza ikatoka muda wowote ule, lakini pia baada ya hapo akaweka tangazo lake ambalo hivi karibuni natarajia kufanya bonge moja la show tarehe 5 mwezi wa 3 pale Tabata shule, na producer wake Mr. Simon ambaye pia ni sound engineer ambaye alihusika kwenye kuirekebisha album hii iliyotoka saizi High School, lakini pia na ile ambayo tunatarajia kuisikia ndani ya mwaka huu kama Mungu atatujalia neema hiyo. Alimshukuru kwa kumpatia zawadi ya stand ya mic ambayo ni kwa ajili ya kufanyia performance live, zile stand za microphone ambazo zinakuwa zimesimama, na Harmonize alikuwa na haya ya kumwambia Mr. Simon.
I know you know how red I am. Thank you, Mr. Simon, for the gift. I know you know how red I am. The return of 5th of showing here for me and my back vocal. Aris Keller, are you there? Let's kill that shit. Yeah. My ex already, as you see. That's for me, his wife. So we just want to tell you that we are ready. And Mr. Simon got some in here for us. Thank you so much, Mr. Simon, for the stand mic. Yes, big up.
Yes, hiyo ilikuwa ni moja kati ya kitu ambacho alikishukuru Harmonize kutoka kwa producer huo na sound engineer huyo Mr. Simon. Sasa Insta story ya CEO wa record label ya Konde Gang, Konde Music Worldwide, Harmonize imetangaza rasmi ujio wa remix hiyo. Regardless kuna maneno mangapi yanayozungumzwa kwa ajili yao ama kwa ajili yake. So hii iko wazi kabisa kwamba Harmonize saizi hakatishwi na kitu chochote, lakini ameacha pia mjadala mkubwa sana kwa baadhi ya wadau wa burudani na watu wengine kwamba hii inakuwaje? Je, ni sahihi kwa mtu kumzuia ama kumkataza kufanya muziki wa namna hii? Je, ni sahihi kabisa kwa Goodluck Gozbert kwa hiki alichokizungumza kuhusiana na Harmonize? Je, ni vema kufanya kitu kama hiki kwa mtumishi wa Mungu kukatisha tamaa wengine, au alihisi ni kejeli kwa God ama kwa imani yao? Wewe acha comment yako hapo nami nitapita nayo moja kwa moja. Mpaka muda na wakati mwingine tunapokutana hapa hapa Hatua TV, nikutakia ufuatiliaji mwema na wanachama wema. Usisahau kusubscribe pamoja na kutana notification na kubonyeza alama kengele ili kupata mambo mengi yatakayokujia. Hatua TV with you everywhere.